Asante sana, tunashukuru Mungu na kwa wakati hii ambao anatupea na kwa yale yote ambayo anaendelea kututendea katika maisha. Kwanza, jambo la kwanza, ndugu zangu wa Kristo, tungelitanguliza neno ya msamaha, na neno hiyo tunaitanguliza kwa nini? Maana najua kwamba yapata sasa mwaka umoja video ilisambaa kwamba mimi pamoja na mke wangu tunarudi kwa Uislamu. Lakini kwanza, jambo la kwanza, eleweni ya kwamba katika maisha kuna mitihani nyingi, na katika hiyo mitihani Waislamu waliona njia pekee ni kukuja kutushawishi kwamba watatupea pesa ili turudi katika Uislamu. Na pale, maana shetani ni mjanja, tulikubaliana nao kuwa tutachukua pesa, na wakasema, lakini condition ya kuchukua pesa, si tutawakamata video na hiyo video hatutaiweka kwa mtandao. Lakini baadaye tulijuta, maana tulikuwa najua ukweli, na ukweli ambao tulikuwa najua ni yale ambayo inafundisha katika Biblia. Maana wengi mnajua kwamba mi nimezaliwa katika Uislamu na nimesoma Uislamu, lakini nilipokuja katika Ukristo si kwamba nilinunuliwa na mtu juu. Ingelikuwa ni kununuliwa kama ningelikuwa na maisha mazuri sana katika Ukristo, lakini ni ukweli ndio tulisikia na nikaamua kuja katika Ukristo. Lakini baadaye Waislamu walitafuta njia zao zote ili waweze kuturudisha tena katika Uislamu, na wakaona njia rahisi ni kutumia pesa, na pesa ambao wametumia walipitia kwa mke wangu, wakajua kwamba huyu akikubali hata mume wake naye atakubali. Na ndio wakati walifanya hivyo, kitu moja tu yenye ilinikujia kwa akili baada ya wao kufanya kila kitu, nikajuta na nikajua hii kweli ambayo nimejua, mbona inatafuta poteza gharama kubwa kwa ajili ya thamani ndogo ya kidunia. Na ndio nilikuwa tayari kusema acha mimi nirudi katika imani yangu ya kweli. Nikaomba msamaha, baadaye nikakuja nikatubu. Lakini maana Mungu ni mwema, baada ya kutubu nikaona njia pekee, maana watu wengi video iliingia katika mtandao na watu wengi wakaiona, sijui kiasi gani mliumia moyo, lakini ninaleta tu hii clip mbele yenu, ni njia ya kuomba msamaha. Wote waliokuwa wamekasirika kwa ajili yetu mtusamehe, na pia mwendelee kutuombea, kujua kwamba katika njia ya wokovu kuna njia nyingi, na wewe usikae ukihukumu eti hawa yawezekana hawajaokoka. Hapana, si tumeokoka na siko tena tayari kurudi nyuma, japokuwa watu wanaweza sema, watasema chenye wanataka, lakini sisi hatutarudi nyuma. Labda mke wangu naye awe na neno ambalo.
Kabla mke wako hajaongea, niko na maswali fulani ambayo ningetaka uweze kuyajibu mbele ya wasikilizaji. Waislamu wamesungusha video yako wakidai ya kwamba wewe baada ya kuingia kanisani ulipewa pesa. Ni kweli ulipewa pesa ama ilikuwa ni maneno yao Waislamu?
Mimi kusema ukweli, tokea niingie kanisani sijawahi pewa pesa na mtu.
Swali lingine ambayo walikuwa wanaweka ni ya kwamba wewe uliingia Ukristo na ndio ukae kanisani ukapewa mke wa pasta.
Hiyo kwanza ni uongo, juu niliingia kanisani na nikakaa sana. Mimi na mke wangu kuoana ilikuwa ni mengine. Kusema kwamba nilipewa mtoto wa pasta, sijui ametoa wapi.
Huyu mke wako ni msichana wa pasta?
Huyu baba yake ni mzee wa kanisa, si pasta.
Asante sana. Ni inawezekana kwa ajili ya maisha ama jinsi ambavyo, maana wakati ambapo ulioa haungeweza kuendelea kuhubiri bila ya wewe kurudishwa kilazimi kanisani, pengine kwa ajili ya shida na matatizo ambazo mlipitia, mlikuwa mnahitaji muende Kongo mrudi. Inawezekana matatizo mliopitia ilisababisha mchukue pesa ya Waislamu ndio muende Kongo.
Ndiyo, ile ilikuwa njia moja, maana tuliona kwamba unajua, kama ilivyo utaratibu wa kanisa, mtu anapochukua ndoa kinyume na sheria lazima kwanza asimamishwe ushirika. Na kwa hiyo wakati kipindi ikawa ngumu, na tukaona njia pekee ni twende kwanza nyumbani, lakini tukaona gharama ya kusafiri kutoka Kenya hadi nyumbani ni nyingi, ndiyo ikasababisha tukachukua hiyo pesa ya Waislamu ili tusafiri nayo.
Na mliposilimishwa kwa yale maneno ambayo mliyatamka, mumewahi kwenda kwa msikiti wowote kusali?
Mungu ni shahidi, maana tokea walipotutoesha hiyo shahada Maana ndani ya moyo wetu hakukukua kitu kwamba inayosema tunarudi katika Uislamu. Hatukukubali kuenda msikitini, wala hakuna mpango yoyote inayosema kwamba tulienda msikitini. Maana tulikaa hivyo, hata wenyewe wakashangaa, mbona sasa hawa watu mnatuambia wamerudi kwa Uislamu na hatujawahi waona kwa msikiti. Walinipigia simu wakataka tukutane nao, na nilikataa, nikawaambia ninajuta kwa yale niliyofanya, kwa hiyo achaneni na mimi.
Kwa hivyo Waislamu ambao mnaosikiliza video hii ama mnapotazama video hii, ni ya kwamba Paulo tangu aweze kutoleshwa sala alipotoleshwa shahada ya kusema ya kwamba yeye ameingia katika Uislamu, kumbe hajawahi kuenda kwa msikiti wowote. Sasa nyinyi mnaposilimisha mtu, mnasilimisha mtu anasali sala tano ama hasali sala tano. Na kama Paulo hajasali sala tano, kama Muislamu alikuwa Muislamu wa namna gani kwa madai yenu? Hiyo nafikiri mtajijibu baadaye. Haya, karibu msichana ambaye ni mke wa Paulo. Jina lako unaitwa nani?
Miriam Moraa.
Anaitwa Miriam Moraa. Hata nilisikia pale wanaposilimu akasema ya kwamba anaitwa Miriam, kumbe bado alikuwa ni jina lake tu, bado si jina la kusilimu. Kwa hivyo kwanza hiyo Waislamu mjue, hakuna jina mlibadilisha, jina lilikuwa lake lake lile lile. William Moraa, Mariam Moraa. Ni nini kilisababisha wewe ukatoa shahada za kusema umekuwa Muislamu?
Haya, mi kitu kenye inaweza fanya, kenye ilifanya zaidi ndio ili tuweze kukubali. Nilichukuliwa, nilipigiwa simu nikiwa Nakuru, nikaambiwa nikuje hadi Nairobi. Nikifika Nairobi, Uber itanichukua, mume wangu hakuwa. Wakati nilifika nikapata jamaa mmoja anaitwa Yahya. Huyo Yahya alikuwa amechukua mume wangu na akaniambia, akanitishia kuniua, akaniambia nitakuua kama huwezi kubali kurudi Uislamu. Juu wewe ndio unafanya bwanako asijaribu kurudi Uislamu. Niliambia bwanangu mimi nakubali kwa ajili siwezi kubali tukufe. Na tulikuwa tena tunahitaji pesa ya kwenda Kongo. Akatuambia sasa sisi hatutawaua lakini tutawapatia pesa. Wakati leo alisema atatupatia pesa, tulishindwa tutafanya aje? Nikamwambia ni sawa tu, bora bora uhai. Walituacha vile, tukachukuliwa, wakatupatia ile pesa. Nikamwambia mimi kabla sasa basi munisilimishe pesa kwanza, munisilimishe na msitue, mtuache twende. Walitufanyia vile, wakatupatia pesa na sisi tukatoka. Hatukukuwa tunajua
Waliwapea pesa ngapi?
pesa zenye walitupatia ilikuwa kwanza 1,000 ya transport.
Aha.
Kisha sasa wakati walitupatia kwanza hiyo 1000, wakatuambia pesa zingine tutatumiwa. Tukawaambia sawa, haina tatizo. Tukatoka pale hivyo. Hatukukuwa kwanza, mimi sikujua kama wanatutoa video hiyo moja, mimi sikukuwa najua kabisa. Mume wangu ndo alikuwa anajua, lakini aliogopa kuniambia. Aliogopa kuniambia juu nitareact vibaya. Lakini wakati nilitoka pale hivyo nikapata zile video, nikapigia Yahya nikamwambia tulielewana aje? Mlinipigia simu kwanza mlinitishia kuniua, ya pili mnaniambia mtanipea pesa, tena saizi mnatuweka kwa mtandao. Wakati wazazi wangu walisikia hivyo, walisikia vibaya sana na wakakuja kunichukua kutoka kwangu. Maisha ikakuwa ngumu kidogo hadi ndo tukaenda hadi Kongo. Lakini wakati tulirudi Kongo, tuliendelea tu na kazi ya Mungu. Watu wengi walisema tumerudi Uislamu, lakini sisi tulikuwa tunawaambia hapana, sisi sio Waislamu tena, sisi ni Wakristo.
Sasa Moraa, tangu utoe shahada kwa pale mlizoonyesha shahada, umewahi enda kwa msikiti wowote?
Mimi sijawahi enda msikiti yoyote na wala hata sijui shahada ni nini. Mimi tu nilikuwa nafanya tu vile wananiambia.